Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Ama kwa hakika hii ni chaneli yako pendwa kabisa inayokupa update mbalimbali za kimichezo toka duniani kote. Hakika sisi ndio kila kitu, sisi ndio ulimwengu wa habari za kimichezo. Ungana nasi kila muda, kila wakati. Kama bado hujasubscribe, unaweza kuanza sasa ili kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kuendelea kupata habari zetu. Nikwambie tu tunapatikana Instagram, nenda andika Mangala TV, Facebook pamoja na Twitter. Yes, of course, timu zikiwa zinazidi kusafiri, Da Yanga African, Simba Sports Club wakizidi kusafiri katika michuano mikubwa kabisa ya kimataifa, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akiongea la kwake. Ukweli ni kwamba tunazitakia heri timu zetu ziende zikafanye vizuri katika michezo ambayo wanakwenda kukabiliana nayo. Lakini kubwa kuliko ni kwambie tu uongozi wa Da Yanga African umemtoa kikosini Maxi Nzengeli baada ya kukutwa akivaa jezi ya Simba Sports Club ama jezi ya Simba. Hii ni hali ambayo ya kustajabisha kidogo ilopelekea kuibuka kwa utata mkubwa sana suala la mchezaji wa Da Yanga African kukutwa na jezi ya Simba kuelekea mchezo mkubwa dhidi ya Al Merrikh imeonyeshwa ni utovu mkubwa wa nidhamu. Viongozi hao wa Young African wakishutumu klabu ya Simba FC kwa hujuma, kwa maana inaonekana kabisa wakiwashawishi wachezaji wao kufanya vitendo ambavyo si vya kiungwana, kwa maana kwamba Maxi Nzengeli amekutwa amevaa tisheti ile ya Simba Sports Club, tena tisheti ambaye anavaa mchezaji Clatous Chama ama Chama Magori. Hili ni jambo ambalo si la kawaida kwelikweli, ni jambo moja baya kweli kweli. Hii si nidhamu nzuri katika mpira wetu ama katika soka letu. Katika hili mimi mwenyewe siungi mkono klabu ya Simba kwa kitendo ambacho wanachokifanya. Hakika hii si situation nzuri. Nikwambie tu klabu ya Yanga ikijiandaa kwenda kuwafuata Al Merrikh kule Rwanda, mchezo ambao utapigwa Rwanda Kigali, sababu tu za kiusalama, mchezo huo unatolewa Sudani na kupelekwa kule Al Merrikh. Basi kikubwa ndiyo hicho, Maxi Nzengeli bwana ameizingua klabu ya Da Yanga African ambayo hivi sasa tunakosa majibu. Da Yanga African watafanya nini juu ya nafasi ya Maxi Nzengeli? Kwa hakika Maxi Nzengeli ni mchezaji na nusu, mchezaji mkubwa kwelikweli, alikuwa anatakiwa aibebe timu ya Da Yanga African, lakini utovu wa nidhamu ukimfanya akae nje. Dondosha maoni yako hapo chini, comment yako. Asante.